Fanya TikTok dam nyam, sijui kama we unaning'am, fika usikize magenge pigwa mimstam.
Hey!
Wasupo wengi wana act down.
Aje sasa?
Kwanza.
Mam, sasa ni nini hizi? Ah.
We utaki niimbe?
Nakuja na assignment na napata kwa nyumba ni kudance na dance.
Wakati unaona katuni nani anakuulizanga?
Ah. Mama ya mtu ako na 50 years lakini nyimbo ni
Hey, usikiangi muziki ni dawa, unajua nimewajaka wapi?
Ah, kwanza keti niko na nini na insha nataka unisaidie.
Hebu harakisha. Alafu sasa mbona umenimiutia?
Achana na muziki mama.
Nataka ni dance vibration.
Ama
Okay, endelea.
tumepewa insha na tumeambiwa kwa usaidizi wa mzazi andika insha ifuatayo. Sherehe iliyofana.
Ai! Ngoja, rudia. Sherehe?
Kwa usaidizi wa mzazi andika sherehe ifuatayo, insha ifuatayo. Sherehe iliyofana.
Sherehe iliyo?
Iliyofana. Sasa tusaidiwe na mzazi kuandika.
Mliambiwa mfanye birthday.
Ah, Si ni sherehe mama, kwani uondi?
Si ni sherehe? Aki Twende, twende.
Ah.
Toka.
Wapi?
Si CBC mnafanyanga practical work. Si tunaenda kwa sherehe?
Sawa.
Hasi? Na kwa usaidizi wa Kwa hivyo hata wewe ukipiga sherehe si vibaya.
mzazi.
Oh my God! Wow!
Borake tuandike insha.
Tunaandika insha practically.
Lakini hii maneno uache.
Na kwani sherehe inakuanga nini? Wimbo, nyama na pombe.
Jesus is Lord.
Iya eh.
Twende.
Hebu ona huyu. Hebu tuende kwa sherehe.
A few moments later.
Haki ya Mungu.
Ah.
Sasa si umeona venye sherehe inachapangwa?
Kwanza. Ah. Hatukuambiwa mzazi akunywe.
Yanga walimu apatianga hizo mingi kama hizo.
Mama, najua hii masomo ya CBC haitaki mchezo. Kwanza kaa chini tuandike insha.
Kama atorie sherehe.
Sasa insha tutaandika saa ngapi?
Kaa chini. Na si kila kitu uliona.
Nimeona kila kitu kwa sherehe.
Na sasa
Haya. Mam, sasa nataka tuanze. Kwa usaidizi wa mzazi, andika insha ifuatayo. Sherehe iliyofana.
Ekelea kitabu hapa. Na sasa kama ulikuwa kwa sherehe, unataka nikusaidie nini?
Kuandika insha ya sherehe.
Uliona nini huko?
Waiter.
Andika.
Sasa nianze.
Andika.
Nianze aje?
Andika, naanza na waiter.
Na waiter.
Ala.
Hii haiandiki.
Niliambia waiter afanye nini? Achafue meza.
Waiter chafua meza.
Exactly.
Sasa mam, mi nimeandika waiter chafua meza. Hiyo ingine
Alafu ukaona nini ingine?
Niliona kulikuwa na pombe ya Crown, kulikuwa na kibao.
Ehe. Na hii inaitwa nini?
Hii ni ya keg.
Ya kegi.
Eh, mam,
Andika. Andika kegi.
Mam, mam akalewa juu ya keg.
Good boy. That's my boy.
Keg. Keg. Eh. Hiyo ingine
Ukaona nini ingine?
Tumeibia 80 bob.
Tukaiba. Andika hapo. Hata huyo waiter rangi.
80 bob.
Eh?
Ni hivyo sasa.
Ukaandika 80 bob.
Eh.
You know what happened?
Oh, nimekumbuka ingine.
Yes, andika.
Tumeletwa na taxi.
Exactly. Sherehe iliyo kifani.
Tumeletwa na taxi.
Abiaga watu. Wapeage kama mingi kama hizo.
Alafu umebaiwa na wazee kadhaa.
That's my boy. Yes.
Wazee kadhaa.
I love you. Yes.
Ukaanza kutusiana.
Eh, andika hapo. Kuro.
Ukaanza kutusiana.
Ehe.
Tukafukuzwa.
Eh, ni ndio ndo hakuna sherehe kifana kama hakuna kulewa na kufukuzwa. That's my boy.
Alafu tukafika nyumbani.
Eh? Eh.
Tukafika nyumbani.
Tumelewa.
Ukiwa wewe umelewa, mi mam sijalewa. Ah, tukafika nyumbani.
Wewe kulewa. Ulikuwa sherehe.
Mi sijalewa, si wewe ndio umelewa mam. We, ah.
Ulikuwa sherehe ya nini? Na mwalimu alisema kwa usaidizi Na mimi nilikuwa, that's my boy.
Kwa usaidizi wa mzazi. Sasa mam imeisha?
Eh?
Sawa. Enda ulale.
Uliona nini ingine?
Nimeona mtoto wa
Eh.
Klabu ilikuwa kubwa kwenye tulikuwa na tumebebwa na gari.
Kuliko kanisa. Andika hapo. I love you.
Klabu ni kubwa kuliko kanisa.
That's my boy.
Ni kubwa kuliko kanisa.
Ukikosa eh.
Kuliko kanisa.
Oh, mwalimu ataniambia.
Ni hivyo.
Ni hivyo.
Eh.
I love you, that's my boy. Andika koma.
Koma.
Yes, koma.
Koma. Na mam nikiandika koma pia wewe ulale.
Ni sawa. Hapo ndio mamako alilalia.
Sawa. Oh, hapa ndipo alilalia.
Eh.
Akalala.
Akalala.
Si sasa si ulale kwani tuandika hizo hakuna.
That's my boy. Ninalala wewe.
Akalala.
Eh.
Sawa.